Vyumba vikubwa.
Yeah, of course, lakini pia ngoja.
Na huku
Hii ni public toilet.
okay.
Ano. Wait.
Mbona kumefungwa?
Yeah, bado humo kuna vyumba vya mwenye, sorry, humo kuna vyombo vya mwenye nyumba kwa hajavitoa. Akivitoa atafungua.
Okay. Nyumba ni nzuri.
You like it?
Penda.
Kweli.
Ila huko bado sijapaona.
Huko ndo tunaenda cha kwanza hapa.
Anita,
Mambo safi, upo?
safi, mambo vipi? Ah, mimi nipo, mambo yanaendaje?
Yako poa?
Nimefurahi kwanza kukutana na wewe.
Ah, nimefurahi pia.
Ah, Anita, yaani furaha ya moyo siku zote huchagizwa na furaha yenyewe, na mimi nafurahia sana uwepo wako wewe au ukaribu wako wewe na Epo, maana naamini sasa tatizo langu linakwenda kukwisha.
Unamaanisha nini?
Utanielewa. Namaanisha kwamba nimetumia kila aina ya mbinu, kila aina ya maarifa, nimetumia mpaka utajiri wa baba yangu, lakini nimeshindwa kumpata Epo. Epo ni mwanamke ambaye ninampenda sana kutoka moyoni kwangu. Yaani hapa ninavyokuambia nimeishiwa mbinu. I have no any mbinu ya kumshawishi Epo awe mpenzi wangu mimi, nimeshindwa. Yaani nimeshatumia mpaka pesa za nyumbani kwetu kumuonyesha kwamba namuhitaji, nampenda, sihitaji kumchezea, lakini bado Epo hajaamua kuwa upande wangu mimi. Yaani hivi ninavyokuambia, Epo ameshafanya kwamba nyumbani kwetu sisi kama watumwa, yaani kama watumwa kabisa. Mamangu kila siku kiguu na njia kwenda kwao, anaenda kuongea na mama yake, lakini bado Epo haelewi. Yaani ninavyokuambia, mama yangu kila akienda pale kwao anawaachia hela. Bila hela za nyumbani kwetu labda angekuwa ameshakufa na njaa, lakini haoni hilo Epo, haoni. Na mimi kinachoniuma sio kukataliwa na Epo, no. Wangapi wanakataliwa? Ila kinachoniuma mimi Epo kutokuheshimu tu hata hela ya nyumbani kwetu, kwamba asinikubali mimi sasa, akubali hela ya nyumbani kwetu, akubali utajiri wa nyumbani kwetu, na hilo linamshinda. Hicho kitu kinaniuma sana. Epo anatokea familia za kimaskini hohehahe, hawajui watakula au watalala njaa, hawajui. Afu anashangaa ananikataa from nowhere, anashindwa kuheshimu hata pesa ya babangu eh? Basi kama nitaki mimi aiheshimu pesa ya babangu, haikubali pesa ya babangu. Na nikwambie kitu, wewe ni mwanamke mwenye mbinu, wewe ni mwanamke ambaye ukiamua haushindwi eh? Utatumia mbinu za wanamke ulionao, utatumia mbinu zako ulizonazo, lakini wewe ulishatongozwa sana, unajua mbinu za watongozaji na maneno yao matamu. Ukiamua kuvikusanya hivi ukavichanganya sehemu moja, pap, ukawa mtongozo huu, afu ukaenda kumtongozea Epo kwa ajili yangu mimi, hawezi kuruka. Nakwambia hawezi.
Ila Edi bwana. Labda tu nikuaminishe kitu. Mimi kuhusu hilo limeisha kabisa, kwa sababu Epo hajawahi kunipinga. Si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo limeisha.
You are a woman kind. Wewe ni rafiki yake uliye bora, sitegemei ufeli.
Limeisha.
Nisije nikaongea sana nikakufuru. Samahani kwa kukupotezea muda.
Hii ni kwa ajili ya kunipotezea muda tu.
Ukifanikisha ndio utakapoelewa Edi mtoto wa tajiri Jumbe ni nani. Uwe na siku njema.
Aya bwana Edi, bye.
Ah, poa.
Na wala si.
Karibu.
Asante.
Tupo mzee. Karibu.
Vipi? Mbona kama haupo sawa?
Mimi niko poa. Niko poa.
Okay. Fundi si alikuja hapa jana?
Fundi alikuja. Lakini aliangalia tu akaondoka hajatengeneza.
Okay.
Karibu.
Basi wacha mimi niende, nitarudi na fundi mwingine.
Haina haja, haina haja. Nimeangalia kazi yenyewe ni ndogo hii, nitamaliza tu mimi mwenyewe hii. Inamaliza hii. Inamaliza hii.
Sawa. Mimi natoka.
Karibu mkuu.
Au nashukuru.
Sawa.
Majanga tu, la kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi, majanga tu. Kwangu mie, kwangu mimi. Oh, oh, oh.